Yes, mi naitwa Baraka Johannes na hii ni Habari Kwanza. Tukio kubwa ni kuelekea katika Kariakoo Derby, mechi ya Simba dhidi ya Yanga itakayopigwa siku ya kesho majira ya saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kupitia katika Instagram page ya mtangazaji wa TVE pamoja na EFM Maulidi Kitenge ameposti picha ambayo ikimuonesha Haji Manara akiwa katika hoteli moja ambayo inasemekana katika hoteli hiyo ndiyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweka kambi katika hoteli hiyo, huku Maulidi Kitenge akiandika caption hii katika picha hiyo aliyoiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Afisa mhamasishaji wa Yanga Sports Club Haji Manara ambaye anatumikia adhabu ya kufungiwa miaka 2 na shirikisho la soka nchini TFF leo ameonekana City Lounge Hotel ambako inasemekana Simba wameweka kambi kwa ajili ya mechi ya kesho ya Ngao ya Jamii dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Haijafahamika Manara alifuata nini hotelini hapo katika hoteli ya City Lounge Hotel, lakini picha za mitandaoni leo zinamuonesha Manara akiwa eneo la mapokezi la hoteli hiyo. Mimi na wewe hatujajua, maana sehemu za hoteli huduma mbalimbali huwa zinapatikana, huduma za chakula, maradhi pamoja na huduma zingine. Hatujajua Haji Manara alikuwa amefuata nini katika sehemu hiyo. Lakini maswali yako na maswali ya watu wengi nadhani ni kwa nini Manara aende City Lounge Hotel ambako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweka kambi. Tukumbuke moja kati ya tetesi za kwa nini Haji Manara alitimuliwa kutoka katika klabu ya Simba ni kuhusiana na matukio mbalimbali yaliyokuwa yakimuonyesha akiwa maeneo ya Avic Town, sehemu ambayo Yanga huwa wanaweka kambi kujiandaa na mechi zao, na watu mbalimbali wakisema ya kuwa alikuwa akionekana katika maeneo hayo ya Avic Town akitoa siri za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mara nyingine tena ameonekana katika sehemu ambayo klabu ya Simba wameweka kambi kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya Yanga Kariakoo Derby, City Lounge Hotel. Hatujajua Haji anafanya nini katika sehemu hiyo ama katika hoteli hiyo. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.